Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kuhusiana na klabu hiyo kwa sasa kuanza kufanya scouting kwa ajili ya kuanza kusajili wachezaji mapema, kwa sababu Simba kwa mujibu wao wenyewe ni kwamba msimu wao tayari umeshamalizika. Kwa sasa kilichopo ni kumalizia mechi za ligi kuu ya NBC, na mara baada ya hapo wachezaji watapewa mapumziko kisha watarudi kambini. Wakirudi kambini, Simba watakuwa tayari wameshakamilisha sajili za wale wachezaji wote ambao kocha atakuwa amewataja akiwataka. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine kupitia mwekezaji Mohamed Gulam Dewji kwa sasa ameweza kuvunja benki na kwamba kwa sasa ameweza kuweka mpunga mkubwa kwa ajili ya kufanyia usajili. Ni kutokana na kwamba Simba ili kufanya vizuri kimataifa zaidi inabidi kuwasajili wachezaji wenye madaraja ya juu. Tunaona Simba mara kadhaa wamekuwa wakiishia hatua ya robo fainali, ili kuweza kufika nusu fainali basi wanahitaji kuwa na players ama wachezaji wenye quality ambayo itaweza kuivusha sehemu ile Simba ambayo inaonekana kuwa imekuwa ni ngumu kwake kuweza kufika. Kwa hiyo kupitia mwekezaji kwa sasa amesema ataweka mpunga wa kutosha. Sasa habari zikufikie kutoka kwa kocha wa klabu ya soka ya Simba Robertinho Oliveira ameweza kulipendekeza jina la winga mshambuliaji wa timu ya soka ya Al Ahly ya nchini Misri. Hapa tukienda kumwongelea Percy Tau ambaye ni raia wa Afrika ya Kusini. Ifahamike tumeweza kuishuhudia klabu ya soka ya Simba ikifanya vibaya katika ubavu mmoja. Kwa hiyo kupitia kocha huyu ameweza kuomba uongozi wa Simba umsajilie winga mmoja ambaye atakuwa ni msumbufu sana, winga ambaye ana quality ya kuweza kuwa bora na kuweza kuifanya Simba kuwa tishio barani Afrika. Kwa hiyo tunaona mchezaji huyu Percy Tau pamoja na Al Ahly mkataba wake unamalizika mwishoni mwa msimu, kwa hiyo atakuwa mchezaji huru. Kwa hiyo kwa sasa anaruhusiwa kufanya mazungumzo na klabu yoyote ile. Kwa hiyo kupitia kocha Robertinho ameweza kulipendekeza jina la mchezaji huyu, na tayari scouting wa klabu ya soka ya Simba baadhi wameanza kufanya mawasiliano na wakala wa Percy Tau ambaye naye pia kwa upande wake ameweza kufunguka na kusema kwamba kwa sasa anahitaji kucheza timu kubwa kubwa barani Afrika kwa sababu yeye ni mchezaji mkubwa, anahitaji kucheza timu kubwa na kubadilisha eneo ama mazingira ya eneo analocheza kwa sasa. Kwa hiyo huenda mchezaji huyu katika dirisha ama majira ya kiangazi akaangukia katika klabu ya soka ya Simba Sports Club. Ifahamike Percy Tau ni mchezaji ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 28 na anatumia mguu wa kushoto, ni winga msumbufu kweli kweli. Na mchezaji huyu ifahamike amepita katika vilabu vikubwa hapa duniani. Alianza kucheza soka lake la kulipwa kwa Afrika ya Kusini katika klabu ya Mamelodi Sundowns. Mara baada ya hapo akaweza kuuzwa katika klabu ya England ya Brighton Hove Albion, na mara baada ya hapo akatolewa kwa mkopo Club Brugge nchini kule Ubelgiji, na mara baada ya hapo akarudi tena Brighton, na mwaka 2020 akaenda Anderlecht ya Ubelgiji na akarudi Brighton akacheza kwa nusu msimu, kisha Al Ahly wakamchukua kwa mkopo na kisha kumnunua, ambapo tulishuhudia alijiunga na Al Ahly msimu wa mwaka 2021 2022 na alisaini kandarasi ya miaka miwili. Kwa hiyo mkataba wake kwa sasa upo ukingoni na Al Ahly kwa mujibu wa kocha hatomuongezea tena mkataba. Kwa hiyo Percy Tau atakuwa mchezaji huru ama free. Kwa hiyo Simba wameanza kufanya mazungumzo kuona ni namna gani ambavyo watamsajili mchezaji huyu, kwa sababu Mohamed Dewji tayari ameahidi kwamba atakwenda kutoa fedha nyingi za usajili ili kuweza kuwasajili wachezaji wazuri ambao wataweza kuifanya Simba kuwa bora. Lakini kwa mchezaji ndio hivyo, ameweza kukiri na kusema kwamba vilabu vingi Afrika na nje ya Afrika vinamuania, lakini klabu ambayo itatoa mpunga wa kutosha basi yu tayari kwenda kuitumikia klabu hiyo kwa moyo wote. Na ikumbukwe Percy Tau ni raia wa Afrika ya Kusini na mara kadhaa amekuwa akiitwa katika timu ya taifa ya Afrika Kusini. Amecheza mechi 36 akifunga goli 13. Kwa hiyo tunaona ni miongoni mwa wachezaji nyota sana huko Afrika ya Kusini, lakini ndio hivyo kwa sasa anasakata kabumbu nchini Misri. Kama ni mdau wa Simba, taarifa za Simba kumsajili mchezaji huyu kuhusishwa, wewe umezipokea vipi? Kwa sababu za ndani kabisa ni kwamba anakwenda kurithi nafasi ya Augustine Okrah ambaye Simba ina mpango wa kumwacha mwishoni mwa msimu huu. Wewe unalipokea vipi hili? Nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.